Hivi unajua ya kwamba malengo unayojiwekea kama haujayaweka sawasawa ama haujafata vile vigezo vinavyohitajika kufatwa, yanaweza yakawa chanzo cha msongo wa mawazo kwenye maisha yako? Ndiyo, inawezekana. Watu wengi sana wanapofika mwisho wa msimu, wanapofika mwisho wa mwaka ama wanapofika mwisho wa mapambano yao ambao wamejiwekea, wengine wengi wanajikuta wakiwa kwenye msongo wa mawazo kwa sababu yale malengo pengine labda waliopanga kuyafanya hayajaweza kutokea kama walivyokusudia, au wengine yametokea lakini wamejikuta hayana manufaa kwao, na wamejikuta wameweka nguvu kubwa, wameweka mipango mingi, wameweka hela nyingi, wameweka muda mwingi, lakini wanakuja kugundua kile ambacho wanakipata pengine hakina manufaa kama walivyokusudia. Kaa na sisi hapa katika shule ya saikolojia na mwanasaikolojia wako Paulo Ringo, na leo tutajifunza sifa za malengo bora. Malengo bora au malengo yale ambayo yanaweza kuwa na manufaa yana sifa gani? Vitu gani vya muhimu sana ambavyo vinahitajika kuwa ndani ya hayo malengo? Jambo la kwanza ambalo malengo bora yanahitaji kuwa nayo ama sifa ya kwanza ambayo yanahitajika kuwapo kwenye malengo bora ni haya malengo lazima yajipambanue. Lazima yajipambanue. Yajipambanue ni nini yanachohitajika. Unahitaji nini kwenye hilo jambo ambalo unalifanya? Nini ambacho unataka kwenye huo mpango ulionayo? Uwe specific katika kile ambacho unahitaji kukifanya ama kukieleza. Kwa mfano, badala ya kuweka mpango, unakuta mtu anaweka mpango kama ni mwanzo wa mwaka, anaweka mpango wake anasema nahitaji kuipanua biashara yangu kwa mwaka huu. Hilo pengine ni lengo unakuta amejiwekea. Sasa hilo halijakamilika, linaweza likawa tu ni tamanio. Nenda moja kwa moja ya kwamba unahitaji kuipanua kwa namna gani, kwa staili gani, kwa kufanya nini? Unahitaji nini? Kwa badala ya kusema nahitaji kuipanua biashara yangu kwa mwaka huu, unasema nahitaji kuongeza mauzo yangu kwa 20% kwa mwaka huu. Maanake umeenda moja kwa moja ya kwamba ni unataka kuongeza mauzo. Kwa hiyo maanake itakupeleka moja kwa moja kwamba nguvu kubwa uiweke pengine labda kwenye matangazo, nguvu kubwa labda pengine uiweke kwenye uboreshaji wa namna ambavyo unahudumia wateja, customer care. Unakuwa unajua eneo lile ambalo unatakiwa upeleke nguvu. Au unasema pengine labda nahitaji kupanua biashara yangu kwa kuongeza bidhaa ya bidhaa fulani. Kwa hiyo unakuwa unajua nguvu nitaiongeza kwenye kuongeza bidhaa fulani kwenye hii biashara yangu ambayo ninaifanya. Kulikoni tu ile unabakia tu kwamba nahitaji kuongeza biashara yangu. Hilo ni eneo la kwanza, lazima yajipambanue, yawe specific kwamba ni nini ambacho tunakihitaji kwenye haya malengo. Lakini sifa ya pili, lazima yawe na pointi zinazofaa kupimika, yawe yanapimika, measurable, yawe yanapimika. Pawe na pointi ambazo unaweza kupima unavyokuwa unaendelea. Yakiwa ni malengo yasiyopimika, manake hata mwenyewe utakuwa unashindwa kujua umetoka wapi na unaenda wapi. Kwa mfano, unaweza ukawa umeweka malengo yako kwamba pengine labda nahitaji kuongeza faida kwenye biashara yangu. Hiyo bado haipimiki. Bado haipimiki. Manake unaweza faida ikaongezeka lakini ikaongezeka kidogo na ukafurahi kwamba imeongezeka lakini kumbe hukufikia yale malengo yako. Lakini unaweka kipimo cha moja kwa moja kwamba nahitaji kuongeza faida kwa 15% kwa kipindi hichi cha miezi mitatu. Au unaweza ukasema ya kwamba nahitaji kufikia kiwango cha kupata faida ya shilingi milioni 5 labda kwa miezi mitatu. Pale umejiwekea kipimo kabisa. Kwa hiyo unapokuwa kwenye mapambano yako unaweza kupima, je, naifikia ile milioni 5 kama nilivyokusudia ama nafikia kile kipimo changu ambacho nimekusudia? Sasa malengo yanapokuwa na kipimo, yanapokuwa yamekaa kwenye taswira ambayo yanaweza kupimika, basi hayo ni rahisi kuweza mchakato kwa mchakato, kwa sababu unakuwa unajua ni unakofika ni wapi na unakoenda ni wapi, na safari yako inakuwa nyepesi katika kuyatimiza na kuyafanya malengo hayo yaweze kwenda kama jinsi ambavyo umekusudia. Lakini pia pamoja na kwamba tunaweza tukawa na hiyo kupimika, lakini eneo la tatu ama sifa ya tatu ambayo malengo haya inabidi yawe nayo, yanatakiwa yawe ni malengo ambayo kweli yanafikika. Yawe ni malengo ambayo kweli yanawezekana. Malengo yanayofikika, lakini malengo yanayowezekana, achievable. Yawe ni malengo yanayowezekana. Kuna watu wanaweka malengo, lakini malengo yao wanayoyaweka ni malengo yasiyowezekana.
Umejiwekea malengo lakini malengo hayo ni haya. Kwa kweli kimsingi hayawezekani, huwezi kuyafikia hayo malengo ambayo umejiwekea. Kwa mfano, mwingine anaweza akakwambia na mpango mwaka huu wa kujenga nyumba ya ndoto zangu. Okay, una ile nyumba ya ndoto zake inahitaji gharama gani? Inahitaji milioni 500. Kipato chako cha mwezi ni shilingi ngapi? Kipato changu cha mwezi ni milioni 1. Sasa kipato chako ni milioni 1. Unahitaji kujenga nyumba milioni 500. Alafu unajiaminisha ya kwamba unaweza ukaikamilisha ndani ya mwaka mmoja. Ase, hayawezi kutimia. Utajikuta ndani yako unabaki na stress na msongo wa mawazo. Kwa hiyo lazima yawe ni malengo ambayo kweli yanafikika. Yawe ni malengo ambayo kweli yana uhalisia, unaweza kuyapata kweli. Na watu wengi sana wanakoseaga kwenye hili eneo. Mtu anaweka malengo yake lakini hajaona kama je, nina rasilimali za kuweza kunipatia hayo malengo? Nina mahali pa kuanzia kuweza kuyafikia hayo, na kweli inawezekana hichi ambacho nimekiweka ama nilichokikusudia? Kwa lazima yawe yanawezekana, achievable. Malengo bora lazima yawe na hiyo sifa ya achievable, yawe yanawezekana. Sifa nyingine ya malengo ambayo tunahitaji kuwa nayo, yawe yana uhusiano, relevant. Yawe yana uhusiano, relevant. Yana uhusiano na nini? Malengo yako basi pengine labda yawe na mahusiano na malengo makubwa ulionayo kwenye maisha yako. Pengine kuna malengo makubwa ambayo ushajiwekea miaka 10, miaka 20 pengine. Basi ya malengo madogo madogo au malengo unayopanga yawe yana uhusiano na malengo makubwa ulionayo. Kwa mfano, utaona una pengine labda unataka kwenda kusoma pengine lugha ya Kiingereza, una mpango huo au una lengo hilo. Alafu mtu anakuuliza kwa nini unataka kusoma lugha ya Kiingereza? Anambia mimi ni mfanyabiashara, nina mpango wa kuwa mfanyabiashara wa kimataifa. Kwa hiyo nahitaji kusoma lugha ya Kiingereza ili niweze kufikia masoko ya kimataifa. Pale unakuwa kweli kusoma kwako lugha ya Kiingereza kuna kupeleka kweli kwenye kitu fulani ambacho umekuwa unakusudia. Kwa lile lengo ambalo unaliweka liwe linaenda kwenye malengo makubwa, linahusiana na malengo makubwa ulionayo. Na hii inaweza ikawasaidia sana wanafunzi wanaosoma walioko vyuoni, wanawekaga malengo ya kusoma kozi fulani, kuongeza elimu fulani, ambazo saa nyingine wanapokuja kumaliza wanakujikuta hata hazina namna ambavyo zinaweza kuhusiana na malengo yao makubwa walionayo. Baadaye inakuwa kama vile walipoteza muda fulani katika kusoma kwao. Lakini anatakiwa yawe na uhusiano na jamii yako na maisha yako mwenyewe, jamii na maisha yako mwenyewe. Kuna manufaa yoyote ambayo utayapata wewe? Kuna manufaa yoyote ambayo jamii yako itayapata kwenye hayo malengo? Kuna manufaa yoyote ambayo watu wanaweza wakayaona au wewe mwenyewe unaweza ukayaona katika hilo ambalo unaliendea? Pengine unaweza ukamaliza hiyo kazi unayofanya kwa kuta haina manufaa na wewe wala haina manufaa na jamii yako. Ikawa kama vile umefanya kazi ya kupoteza nguvu kubwa. Au katikati ya safari ukagundua ya kwamba hichi ninachokifanya hakina manufaa, unajikuta yale malengo, nguvu inapungua, nishati ndani yako inapungua, na wakati mwingine anaweza asitimie kama ambavyo umekuwa unakusudia au kama vile ambavyo umepanga. Kwa ili aweze kwenda sawa sawa, pia yanahitaji kuwa na uhusiano, uyahusianishe kidogo na maisha yako halisi na jamii, uyahusianishe na malengo yako makubwa ambayo pengine umekuwa unafikiria kuwa nayo. Lakini jambo la tano na la mwisho ambalo linahitajika sana kwenye malengo yako ili yaweze kufikika kwa wepesi na kwa raha na pengine yaweze kuwa na manufaa ni muda. Lazima uyape muda. Time bond. Lazima uyape muda. Time bond. Lazima uyape muda malengo yako, kwamba haya malengo nahitaji kuyafanya ndani ya miaka 3, ndani ya miaka 2, ndani ya mwaka mmoja. Alafu unajitahidi kukimbizana na ule muda. Unajitahidi kwenda na ule muda kadiri ambavyo umeupa. Usiseme tu unahitaji kuwa na nyumba ukaishia hivyo. Nahitaji kuwa na nyumba kwa kipindi cha muda fulani, niwe nimekamilisha ule ujenzi ambao pengine nahitaji kuufanya. Nahitaji kufikia kiwango cha kupata milioni 3 kama faida ya mwezi. Okay. Lakini lazima ujipe muda kwamba hicho kiwango unatakiwa ukifikie kwa muda gani. Pengine nataka nikifikie baada ya miezi 5 kutoka sasa. Maanake itakuwa inakupa ile kufanya kwa bidii na kwa kasi ili kuweza kufikia yale malengo yako ambayo umeweza kuyakusudia ama umeweza kutaka kuyafikia kwenye maisha yako. Ukifanya hivyo, haya maono yako tunasema yatakuwa ni maono ambayo ni bora. I mean, haya malengo yatakuwa ni malengo ambayo ni malengo bora sana, na unaweza ukajikuta yanafikika, na baada ya kufikika yanakupa manufaa wewe na yanatoa manufaa pia kwa jamii yako na unafurahia yale mafanikio yako. Ninajua kuna wakati wa kuanza mwaka, kuna wakati wa kuanza misimu, kuna wakati wa kuanza mipango. Hebu unapoweka mipango yoyote, zingatia haya, alafu mwisho wa siku utaona namna ambavyo kazi yako inakuwa nyepesi. Nakutakia kila laheri.